Za kumkashifu Gavana Francis Kimemia na kumpigia debe spika anayepitia masaibu Ndegwa Wahome, ilibidi polisi kutumia vitoza machozi kutibua njama ya fujo.
Milipuko ya vitoza machozi na risasi, mbio za paka na panya kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji zilitendesa katika mazingira ya majengo ya bunge la Nyandarua. Wanahabari pia hawakusazwa. Mamia ya vijana wanaomuunga mkono spika wa bunge la Nyandarua Ndegwa Wahome walibeba mabango huku wakiimba nyimbo dhidi ya gavana wa Nyandarua Francis Kimemia katika jaribio lao la kutoa uongozi wa kaunti. Vijana hawa walioandamana na spika Ndegwa Wahome pamoja na wawakilishi wadi wengine watano walijaribu kuingia bungeni kwa nguvu, lakini wapi.
Lakini tunasema ya kwamba hii ni bunge yetu na katika bunge letu lazima tuingie. Na unajua ile maneno imekuta governor ya corruption, EACC walikuwa hapa wakafanya kazi yao ya kuchukua ile makaratasi walichukua, lakini governor akishikania na deputy speaker wakiwa na majority leader ambao ndio viongozi wa corruption katika Nyandarua, wakanikataza kutumia polisi kuingia katika bunge.
It is a time to differentiate who elected us. We were not elected to come and sing praise and worship to Kimemia. We were elected to come and serve the people of our various wards and also to oversight the governor.
Ijapokuwa spika anayepitia changamoto katika bunge la Nyandarua alifaulu kuingia lango kuu la bunge, alikosa kuingia akidai kuwa kulikuwa na njama ya kumjeruhi. Haya ni licha ya Ndegwa kupata amri ya mahakama kusitisha kwa muda kubanduliwa kwake.
The court's orders are not issued in vain. What we are going to sue is that we are going to pursue the contempt applications that are in court. There are at least 4 contempt applications where the court orders have been disregarded. And we are going to ensure that the requisite sanctions are issued and that those who are contravening the court orders are punished.
Majuma mawili yaliyopita, Wahome alibanduliwa na wawakilishi wadi 31 kati ya 38 kwa mara ya tatu kwa madai ya utovu wa maadili, utumiaji ofisi vibaya na mapendeleo ya kikabila na kijamii. Wawakilishi wadi waliombandua wanasema kuwa Ndegwa ameshirikiana na MCA wengine kuhujumu uongozi wa gavana wa Nyandarua Francis Kimemia. Esther Wafula,